Hello, karibuni tena. Leo tunaendeleza discussion yetu kuhusiana na ukatili au unyanyasaji wa watoto. Nimepata maswali machache inbox, watu wakitaka kujua maana halisi au mifano halisi ya unyanyasaji wa watoto au unyanyasaji kwa ujumla. Kitu ambacho naweza kukwambia, unyanyasaji unaweza kumpata mtu yeyote na wanapata watu wa tofauti. Kuna watu wazima, na ukitokea labda tunaongelea unyanyasaji kwa watu wazima tutauweka kwa namna hiyo. Wanapata wazee, tukiongelea unyanyasaji wa wazee tutauweka namna hiyo, na wenyewe unaitwa unyanyasaji wa wazee. Kwa hiyo kuna unyanyasaji wa watu wazima, kuna unyanyasaji wa wanawake, kuna unyanyasaji wa watoto. Kwa hiyo sasa, kwa kuendeleza discussion yetu, watafiti wengi na mashirika mengi ambayo ni wadau wa masuala ya watoto au usalama wa watoto yamegawa katika makundi manne, na shirika langu pendwa huwa ni shirika la afya duniani. Na katika hayo makundi manne kuna kundi la tano pia ambalo liko kwenye discussion. Vitabu vingi ukisoma na watafiti wengine ukiwafuatilia wanakwambia, wanalizungumza kwamba linatakiwa liwepo, lakini si sana, lakini linawapata wengi sana teenager. Hilo kundi la tano nitalisema. Kwa kundi la kwanza ni unyanyasaji wa kimwili. Unyanyasaji wa kimwili ni ule mtu anafanyiwa maltreatment kimwili, physical. Mtu kupigwa makofi, mtoto anapigwa makofi, mtoto anapigwa viboko, mtoto anatikiswa, mtoto pia anaweza kawa grounded. Hiyo wenzetu wanafanya zaidi na wao ndo wanajuaga vizuri sana hivyo. Sisi hatufanyi sana, lakini unaweza kama ni mtu ambaye uko interested unaweza ukafuatilia kuanza kujifunza kwamba mtoto akuwe grounded namna hiyo. Lakini pia unakuta mtoto anarushwa, mtoto anarushiwa mavitu, au mtoto anapondwa, mara mtoto anavuta nywele, au mwingine ndio hivyo kumsonkola, na ndio hiyo huo unyanyasaji wa kimwili. Dalili zake sasa kwenye huu unyanyasaji wa kimwili ni kwamba utaona mtoto anakuwa yupo kwenye utaona kama ni mtoto amechomwa moto, utaona, si ndio? Hiyo tunaiona vizuri kabisa. Hizi waga mara nyingi ziko obvious, lakini kuna dalili ambazo waga zimejificha. Kwa mfano, mtoto anaweza akawa anavaa sweta kipindi cha joto, yeye amevaa sweta zito au anavaa nguo za mikono mirefu na anakaa labda tuseme Dar es Salaam. Sisemi kwamba mtoto kuvaa nguo za mikono mirefu inamaanisha kwamba mtoto amefanyiwa ukatili. Lakini sasa kwa wakati mwingine unaweza ukakuta hiyo inakuwa ni dalili ya kwamba huyu mtoto ana makovu au huyu mtoto kuna kitu ambacho kinaendelea. So kwa sababu hiyo anavaa nguo au amelazimishwa na huyo mtu mzima avae hiyo nguo ili kuficha kile ambacho kilichopo hapo, makovu, kuficha nini, kumeelewa? Wewe kuna joto kali, mtoto anavaaje nguo sweta? Kweli ni hivyo. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika kila sababu au katika kila unyanyasaji unavyokuwa unatokea, lazima tutumie logic kutaka kujua kwamba hichi kitu kimekaaje. Kwa hiyo sisi tukaanza kusema tu huyu dada yule dada alisema bwana mtu akivaa sweta, afu kakuta mtu amevaa sweta, kumbe huyo mtoto labda anaumwa, amepata baridi, afu mkaanza kuhisi au mtu akaanza kuogopesha kumvaa sweta, kumvalisha sweta mtoto wake, kwa sababu nilisema kuvaa sweta ni dalili mojawapo ya ukatili. Lakini hivyo ni mifano tu, na kila sababu ina namna ambavyo utaifikiria na utakavyoweza kuizungumza. So dalili nyingine ndo hivyo unakuta kwa mfano unaweza ukakuta pia hiyo tumeshasema ya kuchoma moto, ya kofi, utakuta alama za viboko kwenye mwili na nini, na ndio maana watu wanashauriwa, wewe hakikisha wewe mtoto kama ni wewe ni mama, ukitoka achana na mambo ya Instagram, go take care of your child, kamuogeshe mwenyewe. Wewe umetoka kazini na yeye pata muda wa kumwogesha. Ukitoka kazini usitake tu kila siku, dada umeogesha mtoto, dada umefanya hivi. Na hata kama ikitokea, kwa sababu unajua kuna wengine wanaweza kaa labda mtu unafanya hivyo, lakini are you keen enough kuweza kufuatilia kwamba huyu mtoto hata kama dada ndo anamtekea kwa kila kitu, kuweza kufuatilia kwamba yuko salama. Kuna uko wewe una umakini wa kutosheleza kabisa kwamba kuweza kufuatilia vitu vyote. So vitu vingine unatakiwa uepushe mwenyewe tu, do it yourself. Muogeshe mtoto wako, muongee tena, na yenyewe inatengeneza bondi nzuri kwa mtoto.
Hiyo ni topic siku nyingine ya bonds za watoto. Kwa hivyo, kundi la pili ni unyanyasaji wa kihisia. Unyanyasaji wa kihisia ni unyanyasaji ambao unamfanya mtoto awe aathiriwe namna ambavyo anajifikiria yeye mwenyewe au kihisia pia. Unaanza kwa mfano mtoto anaanza anajiona ana thamani au hana thamani. Ndio huo kwa utaanza hapo ndio utaanza kugundua kwamba kama kuna unyanyasaji wa kihisia ulitokea, ndo hapo kuna kuwaga kuna hiyo nani dalili mojawapo. So kwa mfano watoto wanaopitiwa uonevu mashuleni tunaita bullying. Na sio shuleni tu, hata mtaani kwenye michezo ya watoto wenzio wanacheza, lakini mtoto anapitia bullying, si ndio? Hiyo na yenyewe ni sehemu mojawapo ya unyanyasaji wa kihisia. Lakini pia mtoto anakaripiwa au analaumiwa, tuseme analaumiwa bila sababu. Yaani yeye kitu kikitokea kafanya mtu mwingine ni kwa sababu yeye ndo alikalilika mle ndani kwamba ndo mtu wa kuharibu, analaumiwa yeye. Sijui maji yamemwagikia ni yeye, sijui kitu gani kimemwagikia, ng'ombe, sijui amefanya kitu gani ni yeye. Hivi vitu vinamwathiri mtoto na vikishamwathiri mtoto vinakuwa vina madhara makubwa sana. Lakini dalili zake, dalili ya kwanza ni mtoto kujiona yeye hana thamani. Umeelewa? Kujiona hana thamani. Anaweza kaa anakuambia mimi sina thamani, mimi ni mbaya. Hiyo dalili ya pili. Anaanza kusema mimi ni mbaya, mimi ni mjinga, mimi ni mimi au mwingine anaanza kusema I deserve it for whatever happens au whatever happened, mimi nina deserve hichi kilichotokea, kwamba mimi ninastahili kile kilichotokea, kwa sababu huyu mtoto huku, yani kuna vitu vingi, mara ameambiwa yeye una akili, yeye unaona huna akili kwa sababu wewe unaona kaka yako unalinganisha na majirani wenzie, lakini ameshaambiwa, ameshaanza kuona majirani zake, kuona anaanza kujikompea, anaanza kujilinganisha na wenzie, na ni kwa sababu hiyo sasa lakini nimeanzia wapi hiyo? Nimeanzia pale ambapo mzazi au mlezi umeanza wewe kuinitiate hizo hisia ambazo zinamfanya yeye aanze kufikiria hivyo. Umeshamwambia yeye ni mjinga, mjinga na bora hata ingekuwa ni ile tu kwamba umwambia wewe mjinga nini, a lakini kuna ile yani hizo hata hizo mimi I don't support them. Like, kama sisi tulipitia huko na tuliwahi kufanya labda, jamani, we have to change. Yani dunia sasa hivi vitu vingi vimebadilika. Yani kuna mambo mengi yamekuwa hayawi hayafanyi ukiyafanya kwa jamii ya sasa hivi au kwa vizazi vya sasa hivi unaharibu. So hiyo ni hizo ndo dalili na vitu vingine kama hivyo. Kundi la tatu ni uzembe wa watoto au ile kwamba watoto kutelekezwa. Hilo ni kundi la tatu, na hili linatokea pale ambapo mahitaji ya muhimu, mahitaji tunaita basic needs zinakosekana mfululizo, ambapo tunaposema hivi basic needs nafikiri ni mahitaji muhimu, si ndio? Kwamba zinakosekana mfululizo, kwamba mtoto anakosa, akiomba leo, kaomba pen, labda kaomba daftari, tuchukulie mfano sasa, ambazo sasa kwake ni basic needs, kwa sababu hawezi kwenda shule akapokelewa akaweza kusoma pasipokuwepo na hivyo vitu. Akaomba this month, akaomba na mwezi mwingine, akaomba na muda mwingine, lakini hapati. Na hii tunajua kwamba kuna sababu nyingi, kuna factors nyingi ambazo ziko nyuma ya hiki kitu. Kuna umaskini, kuna uchumi kuwa wa hali umeyumba kwenye familia, na hivi ni unakuta labda mahitaji hayo yanaweza kaa ni chakula, inaweza ikawa ni nguo, inaweza ikawa ni maradhi, ni maradhi au ya ni maradhi guys, ni hivyo shelter, hiyo ndo hiyo namaanisha. Unakuta sasa mtoto anananiliu inatokea, lakini pia hii aina nyingine ya ukatili hii ya uzembe wa watoto au kutelekezwa inatokea pia pale ambapo unakuta mtoto halindwi. Unakuta mzazi ni mlevi, anaondoka, akiondoka akirudi anarudi saa 6 usiku, hajui watoto huku wameendelea vipi, hajui wamelalaje, hawajui walisha vipi. Kwa unakuta ile sasa hamna mtu anayemlinda na kile ambacho kinakuwa mtoto labda kuhusiana na usalama wake, ni kama tu anakuwa ametelekezwa, au wazazi wengine hawajui watoto wamekula milo mingapi au hawajui walikulaje, na ndio hiyo kwamba Kuna umuhimu hata wawe kufuatilia tu chakula cha watoto wako, wamelala, wanalala wapi. Kuna watu ambao wamekuwa wakiishi, unakuta hawajui chumba cha watoto wao kikoje. Ni vizuri tu kwenda kuangalia chumbani kwa mtoto wako. Kwa sababu gani? Unajua kule kuna mambo mengi pale. Kuna jamii zetu za nchi zinazoendelea tunaishi kwenye extended family, ambapo unakuta kuna mjomba, kuna uncle, kuna babu, kuna nani. Sasa kama haufuatilii watoto wako wanalala wapi na wanaishije, hauna hata muda wa kusema kwamba mimi nikirudi natakiwa nimfuatilie huyu mtoto na nijue kwamba amekula nini au ilikuwaje, umeelewa? Utakuja kujikuta unajuta baadaye. Na pia ndo hivyo, watoto unapokuwa unazungumza nao utajua haya mambo yote mengi humu kutokana na hivyo. Lakini pia hauhitaji hela kwenda kujua kwamba mtoto wako kile chakula alikula kilikuwa kimeandaliwa kwenye mazingira ya usafi. Hapo tumefika kwenye upande wa nini, wa ile poor hygiene. Haya, lakini pia hauhitaji hela kujua kama nguo za mtoto alivyovaa kwenda shule ni safi. Of course pale sabuni itahusika, lakini hata kujua tu hivyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini pia hauhitaji labda kwa mfano kuna, sijajua sasa hivi nani bima ya afya iliondolewa Tanzania, lakini kabla hapo kulikuwa hakuna bima, kwa sababu tunapoongelea kwenye huu ukatili au uzembe wa unyanyasaji na au wa aina ya uzembe wa kuacha watoto au wa kutelekeza watoto au uzembe wa watoto, tunaongelea pia watoto wanapokuwa wametelekezwa matibabu. Kwa mfano mtoto labda anaumwa au ana nini, lakini unakuta mzazi hajui dawa gani mtoto huyu anatumia, hajui hata mara ya mwisho huyu dawa ilikuwa dozi yake ilikuwaje. Hivi hiyo yenyewe pia ni kutelekezwa. Kwa kufuatilia vitu hivi vyote ni cost race, vingine haihitaji hela. Watoto wengine kwa mfano kama sisi tunamshukuru Mungu, watu ambao labda tuko Tanzania au wazazi ambao mnalelea watoto wenu Tanzania, mshukuru Mungu kwamba tuna option ya chakula ambao kama uchumi unaruhusu, na wakati mwingine hata uchumi hauruhusu, kuna mchicha, kuna matembele, kuna nini. Unakuta mtoto ungekuwa ni nchi ambazo unaendelea, watoto unakuta tungechukulia mtoto anapokuwa anakula junk food, anapokuwa anakula junk food, tungechukulia mtoto kwamba huyu mtoto anapitia mzazi wake ni mzembe. Sorry, tungechukulia mzazi wake ni mzembe, na tungechukulia mzazi wake ni mzembe kwa maana ya kwamba huyu mtoto kila siku akiamka anaenda kula tu McDonald's au na nini, wanaenda kununuliwa ma junk food vile. Na naposema junk food ni vile vyakula ambavyo havina afya. Dalili zake ndio wale watoto mnawaona wakiwa sasa, unakuta mtoto labda yani unamuona kuna katoto utakaona kamedhoofika, kamedhoofika ni kwa sababu labda chakula anachokula hakiandaliwi kwenye mazingira salama, au chakula hapati chakula kala vizuri. Kuna zile kesi ambazo tumekuwa tukizijua, unakuta mtoto umeandalia chakula ni cha mtoto, na unakuta labda dada wa kazi anakula naye sahani moja au anakula yeye afu yeye anampa vile vyakula vingine. Ni kwa sababu unakuta haujui na ufuatilii na vitu vingine. Najua kuna maswali yatakuja, jamani, tutajuaje sio na vitu vingine kama hivyo, lakini mwisho wa siku tutafikia hiyo discussion, kwa sababu hii nimeamua nianzie discussion special kabisa ambayo tutaenda nayo, tuta drag, yani tutaenda muda mrefu sana kuliko hata zile za scholarship. So hizo ndo dalili za kwanza za ambazo unaziona, lakini pia ndo hivyo unakuta kuna watoto ambao unakuta wengine anaweza akaanzisha hata udokozi kwa sababu labda kama ni vitu vingine vizuri havipati, anaamua kuwa anadokoa nyumbani ili apate, kwa sababu hapati zile basic needs. Lakini pia nguo ni chafu, mtoto anakuja ni mchafu. Yaani yeye mnatakiwa, unafikiri shuleni mnafua uniforms zinatakiwa zifuliwe twice a week, afu mtoto anakuja gani yeye akija the whole week au na mpaka next week anakuta mtoto nguo zake ni chafu. Dalili za meno kutokusuguliwa, that means mzazi hakuangalia. Unakuta mtoto anakuja na meno yake, ukimwambia kenua meno, Mungu wangu, inakuwa ni balaa. So nakumbuka tukiwa tunasoma shule zetu hizo mlikuwa mnakaguliwa, ndio mjue kwamba haya mambo yalikuwepo hata kabla. Of course yalikuwepo, ni mengine hayakuwa zaidi. Tulijifunza ambapo kipindi hicho sisi tulichapwa viboko shule, lakini still tulikaguliwa meno, lakini still tulisisitizwa tufue nguo.
Tulikuwa tunachapa tusipofua nguo, ikitokea mtu hajafua nguo, right? Hizo vitu zote zilikuwa ndio vitu kama hivi sasa. Kwa kuna vitu kama hivyo, lakini pia kwa mfano labda kama angekuwa ni mtoto anasoma shule za huku, labda unakuta mtoto hawezi kwenda na nini na vyakula, anatakiwa abebe chakula, yeye mtoto hanaga chakula au chakula chake akibeba haki au anaombaomba kwa wengine na vitu vingine kama hivyo. So na kundi la nne ni unyanyasaji wa kingono. Unyanyasaji huu unakuwaga ni mpana pia, ni mpana sana na una athari nyingi, lakini pia ni ile kwamba unakuta mtoto analazimishwa kufanya vitu ambavyo vinamfanya analazimishwa kufanya vitu ambavyo vinamfanya yeye aingie kwenye hayo maswala. Na hivi vitu vinaathiri sana watoto pia, na unakuta mtoto labda anaonyeshwa labda video za utupu, anaonyeshwa labda na mtu mzima, anaonyeshwa video za utupu au hata na watoto wenzao, watoto wengine, watoto ambao wenye wameshakuwa spoiled, wameshakuwa wameharibiwa. Sasa nakuta wanakuja wanaanza kuleta wakati mwingine hata picha, video, lakini pia kuna picha ambazo zipo. Lakini pia ndo hapa kitu ambacho mimi nakwenda kuinsist kwamba angalia movie wanaoangalia watoto wako. Ikiwezekana wewe iangalie kwanza mwanzo mwisho kabla hujaangalia. Lakini pia movie, watoto wana contents zao. Usipende kuangalia vitu au TV, vitu kwenye TV ambavyo ni vya watu wazima. Na ninajua hichi kitu kinafanyika sana hata kwenye familia zetu. Hichi ni kitu kinafanyika mno. Yaani ni kwamba hivi vitu vina athari yake kubwa kuliko ambavyo sisi tunawaza. Na ikiwezekana watoto wana content zao, kwa nini mnaenda kuangalia nao vitu ambavyo sio content yao? Mtoto wa miaka 3 mingapi anajifunza nini? Unamjaza, badala umjaze vitu vingine vya muhimu au kusoma vitabu, sio unaenda kumjaza vitu mara huba mara nani kafanya hivi. Hivyo ni vya kwetu na ni. Lakini pia kuna ile watoto wanakuwa encouraged ku behave sexually, kwamba yani ku behave kwenye namna ambavyo unakaa mtoto anaambiwa weka pose namna hii, weka sui namna hii, mtoto anaanza kuwekeshwa vimapozi ambayo ni ya naniliu na, ni ya, yani yale mapozi si ya mtoto kufanya, yani ni mengine. Na hapa ndo inakujaga sasa pale ambapo unakuta kuna watu wazima wamekuwa wakiwa unakuta wanabadilisha watoto, wanawafanyisha watoto vitu vya kiutu uzima. Mtoto, ache mtoto akue stage yake, acha mtoto avae nguo za kitoto kwenye umri fulani, acha mtoto avae hivyo, umeelewa? Hasa unakuta kuna watu wazima wanawafanyisha vitu hivi. Ni topic pana na najua, lakini ni kama nilivyosema mwanzo na nitaendelea kusema tena, na nakubali kukosolewa na like njoo to discuss. Jamii hii yote tunaenda kujenga ni ya kwetu na sio ya kwangu mimi tu peke yangu. Kundi la tano ambalo limekuwa likizungumziwa sana, ambao wamekuwa wakilizungumza wanataka kwamba liwepo, na kuna mengine mengi yanakuja. Amini ukiongelea ukatili kwa ujumla, ukatili kwa ujumla sasa una makundi mengine mengine. Lakini kwa watoto ndo kuna hili kundi linaitwa digital abuse au unyanyasaji wa kidigitali tuseme kwa Kiswahili. Na unyanyasaji wa kidigitali huu unawapata sana mateenager na watu wazima. Na hawa mateenager ni wale ambao unakuta tayari labda wameshaanza kumiliki simu. Watu wazima ndo hii pia nitakujaga kuzungumza pia hii separate. Kwamba watu wazima ndo ile unakuta sasa kama hawa wasanii, hawa watoto wa wasanii pia wamo humu ndo wanapitia hizi challenge, lakini pia hata watoto wako wewe. Sio ukasema labda kwa sababu tu mimi watoto wangu mimi sio msanii hawapitii, wanapitia. Kama mtoto wako labda anapitia, anamiliki simu. Kwa kuna huku sasa ndio huku wanakoambiwa watume vinguo vya utupu, mtumie tu, nitumie tu picha tu, picha tu ukiwa umeonyesha sijui mguu, umeonyesha kitu gani gani, mwisho wa siku inakuja kufika inafika tofauti. Alafu mwisho wa siku anakutumia zile kuzifanyia, ndio hiyo tunaita cyberbullying. Lakini pia unakuta labda unakuta watoto ambao wamesha, hii mara nyingi ipo kwa zile familia ambazo mmeshakuwa mmeruhusu watoto watumie simu.
Au umeshafika kidijitali zaidi na kuruhusu watoto watumie simu na vitu vingine, kwamba unakuta labda mtoto unakuta either mtu yuko nje au anakuwa ni mtu ambaye anaanza kumfuatilia, anaanza kudemand kutaka kujua password yake, au unakuta labda mzazi pia anaanza au mlezi anataka password yako, kwa sababu kuna umri ukifika, kwa mfano kama huku Sweden, umri ukifika watoto yeye ndo anatakiwa anachagua kukupa password yake, sio lazima kupatie. So ukishakuwa una demand, hiyo inakuwa ni unyanyasaji. Lakini pia kuna ile kucontrol social media zake, unakuta social media za kwake yeye, lakini wewe unataka uzicontrol. So hiyo ndio zingine ambazo ukiongelea unyanyasaji wa watu wazima, kuna mambo ya financial, nini ya kifedha, unyanyasaji wa kiuchumi au kifinancial, wa kifedha. Nafikiri vitu kama hivyo, na nina ambao hizo tutakujaga tuongelee siku nyingine. Basi ndio hivyo wapendwa wangu, yeah, na kitu ambacho nilikuwa nataka kuonyesha kwamba madhara yake. Kuna madhara makubwa sana watoto wakipitia hivi vitu wakiwa wadogo, au kwa mtu hata mtu mzima akipitia unyanyasaji. Kuna depression, tunajua msongo wa mawazo wote tunajua hichi kitu. Hichi kitu huwa ni cha kwanza, yani hichi huwa ni lazima. Kuna low esteem, hiyo kwamba ile kwamba kukosa hivi low esteem huwa ni kukosa kujiamini, sijui na yes, kujiamini, yani unakuwa unajishtukia na vitu vingine kama hivyo. Wasiwasi ndio uko hapa, anxiety, unakuta mtoto anapata, mtoto au mtu mzima anapata nani wasiwasi. Katoto kameongeleshwa tu, nenda kachukue nini, kachukue kitu fulani, afu kakaambia, kakaitwa tena, kanashtuka, kanadondosha, bali umevunja chungu cha mboga. Lakini pia ndo kuna vifo watu, kwa sababu kama umepiga mtoto au umechoma moto mtoto, afaka, ndo vifo tumeshaona sana kwa wanafunzi na watu wengine wamekuwa wakifariki kwa sababu ya mambo kama haya. Kuna kujiua, suicide tumeiona sana hii pia kwa watu wengine, lakini kuna PTSD ambayo inaitwa ugonjwa wa, nimeona angalia translation yake, ugonjwa wa mfadhaiko baada ya kiwewe, ndio translation ya Kiswahili. Lakini PTSD ni ile baada ya matukio, baada ya kukutwa na jambo kama hivi, unakuta mambo yanapokuwa yanatokea, unakuta mtu anaanza kupitia ile kuwa unakuwa unakumbuka yaliyopita, unakuwa ukisikia tu hicho unaweza ukapata mfadhaiko, ukisikia mtu anapigwa unapata mfadhaiko, yaani hivyo una data, yani unaanza kuwaza Mungu wangu sio kitu gani, unaanza kukumbushia yaliyopita au kile kilichokutokea. So ndo namna hiyo kuprevent nafikiri au kuzuia ni kufanya vile ambavyo tumeongea, kuvifanya ni opposite. Acha kupiga, kuchoma mtoto, acha na vitu vingine. Kuripoti hiyo pia huwa na namna nyingine ya kuzuia haya mambo. Na hapa kwenye reporting ndo hapo nitakuja siku moja niongee zaidi, kwa sababu reporting imeshakuwa ni challenge hasa kwa Tanzania. Lakini reporting, nakumbuka mimi nikiwa nafanya kazi hizi kazi za kuhusiana na watoto na miradi nikiwa niko Tanzania, challenge ilikuwa ni hapa kwenye reporting. Mnaenda kifika watu wameshakubaliana kindugu, alafu mwisho wa siku madhara yake ndio hivyo, mtoto labda alibakwa, alafu mnategemea mmekubaliana kindugu, huyo mtu alimbakua atashindwa kuja kurudia tena kwa wakati mwingine. So hapo mwisho siku mnakuwa mnafuga vitu vingi. Kwa hiyo reporting inatakiwa ifanyiwe kazi na vitu vingine vingi vya kuzuia. Nafikiri tutakuja kuwa naongelea kitu kimoja kimoja, kwa sababu sasa hivi nataka tu kutoa hii video overview. Lakini pia namna sasa ya kutibiwa, kwa sababu watu kuna ikifika madhara yanakuwa makubwa, mtu ataanza kutaka kujua labda kuna tiba, sio na vitu kimoja. Namna ya kutibiwa kubwa kabisa ni talks, kwamba kuzungumza, mazungumzo au kuzungumza. Zungumzia hilo jambo, tafuta mtu unayemwamini, mzungumze, muone mnamsaidia vipi, kama ni mtoto wako au wewe ni mlezi. Kama ni mtoto, najua kuna watoto ambao wengine wanaweza kawa na nini, wakae ufundishe watoto wako kutafuta namna ya kuongea au kuzungumza. Lakini pia talks kama hizi, lazima tuongelee haya mambo. Inaweza kuwa ni namna moja ya kuprevent. Lakini pia na therapy.
Therapy nao ni kitu ambacho kinaweza kusaidia sana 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 sana, kwa maana kwamba kwenda kuwaona matherapist au washauri. Lakini challenge ya nchi zetu ni kwamba washauri ni wachache ambao wameajiriwa na serikali au nini, wengi unakuta ndo wale, lakini ambao waga mimi kama kuna mtu atanisikiliza ambaye ni wa nchi anafanya kazi kwenye labda na haya masuala au labda serikalini, kitu ambacho nimekuwa nikikifikiria nafikiri ni kutengeneza matherapist mbadala, na labda kama hiyo kitu ipo si mbaya ikatengenezwa, lakini hiyo inakuwa ni nzuri zaidi. Hicho ndo kitu ambacho nilipenda leo kudeliver kwamba kabla hatujaenda kwenye hiyo part 2, kwa sababu part 2 inaokuja ni nzuri na nina strategy nyingi mno za kuwafanya watoto wawe salama, na mimi na nyie tutawafanya watoto wetu wawe salama. Na endeleeni kunisupport, endeleeni kusikiliza maswali, challenges. Mimi napokea challenges, maswali hapo chini kwenye comment. Let's help these kids waweze kuwa na nini na mambo yawe machache. Nawapenda, asanteni sana. Endeleeni kunisupport jamani, YouTube msubscribe, TikTok mnifollow, nitakuwa nifikishe 1000 ili niweze kwenda live na nini na Instagram, endelee kunifollow. Asanteni sana. Yeah.